Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania inaendelea kushughulika na masuala ya uhamasishaji wa matumizi ya nyuklia nchini kwa usalama, na katika jukumu hilo wamelenga kuhakikisha teknolojia ya nyuklia nchini inatumika vizuri na inakuza uchumi wa nchi. Mkuu wa kanda ya kati ya Tume ya Atomu Tanzania, Machibya Anthony Matulanya, amesema hayo jijini Dodoma kwenye maonesho ya wakulima nanenane na kueleza walivyolenga kumsaidia mkulima na mfugaji kupata mavuno makubwa.
Katika eneo la kilimo, Tume ya Nguvu za Atomu katika maonyesho ya nanenane2024 tumewaletea mbegu za mpunga. Mbegu za mpunga zinaitwa Super BC pamoja na Tasiri. Kwa nini majina mawili? Kwa sababu Super BC ilianza kuzalishwa Zanzibar na Tasiri ilianza kuzalishwa bara. Hizi mbegu zote zina tabia inayofanana. Zimeboreshwa kwa kutumia teknolojia ya nyuklia, na kwa teknolojia hii ya nyuklia, hii mbegu imepata sifa nne za muhimu ambazo zitamfaidisha mkulima. Sifa ya kwanza, imeongezewa uwezo wa kuhimili ukame. Mbegu hii ya Super BC au Tasiri ukipanda kwenye shamba lako, mbegu ya mpunga ina uwezo mkubwa wa kuhimili ukame. Kwa hiyo inaweza ikastawi hata kwenye maji yakiwa sio mengi sana, hata kama zikiwa mvua chache, lakini ukipanda mbegu hii basi unakuwa na uhakika wa kuvuna mkulima. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, mbegu ya Super BC au Tasiri imeongezewa uwezo wa kuzalisha, productivity yake iko juu. Kabla haijaboreshwa na nguvu za nyuklia au kwa kutumia teknolojia ya nyuklia, ilikuwa una uwezo wa kupata tani 4 tu, haiwezi kuzidi tani 4 kwa eka moja. Lakini baada ya kuboreshwa kwa kutumia teknolojia ya nyuklia, mbegu ya Super BC au Tasiri imekuwa sasa na uwezo wa kuzalisha tani hadi 7, kutoka 4 mpaka 7. Kwa hiyo hii ni fursa kwa mkulima. Faida ya tatu ya mbegu ya Super BC au Tasiri baada ya kuboreshwa kwa teknolojia ya nyuklia ni kwamba hii mbegu sasa, pamoja na uzalishaji wake mkubwa, inazaa matunda mengi. Mpunga wa kawaida ukibeba matunda mengi una uwezo wa kuvunjika na unaweza ukavunjika kabla haujakomaa. Lakini kwa mbegu ya Super BC, ule mti unaobeba matunda ya mpunga umeongezwa nguvu zaidi, uwezo wa kubeba yale matunda mpaka yakakomaa. Faida ya nne ya uboreshaji wa mbegu ya mpunga ya Super BC au Tasiri ni kwamba utamu wa ule mchere baada ya kuupika ukatengeneza wali umeongezwa, umekuwa mzuri zaidi. Kwa hata ukipika chakula chako utapata harufu nzuri na kitakuwa ni chakula cha kuvutia. Kwa hiyo hilo ni eneo la wakulima limeboreshwa. Kwa upande wa wafugaji, teknolojia ya nyuklia inatumika katika maeneo mengi, lakini leo naomba tu nizungumzie swala la namna ya kuondoa wadudu waharibifu wanaoshambulia mifugo yetu. Kwa mfano mbung'o. Mbung'o wanaposhambulia mifugo yetu wanaleta athari ya kupunguza productivity kwa mfugo. Kwa mfano kama ni ng'ombe, anapunguza uwezo wa kuzalisha maziwa na nyama nzuri. Kwa mfano mnaweza mkaona bango kama hili hapa. Hili bango linaonyesha namna teknolojia ya nyuklia ambavyo imetumika kuangamiza mbung'o ambao walikuwa wanashambulia mifugo na kusababisha upungufu wa uzalishaji. Kwa hiyo ukishadhibiti mbung'o, unadhibiti ule ugonjwa unaosababishwa na mbung'o, na hivyo unasababisha mfugo wako aishi kwa amani, lakini pia aweze kuwa na uzalishaji mkubwa ule ambao ni tarajiwa. Sasa ndugu wananchi, naomba nimalizie kidogo kwa kugusia matumizi ya nguvu za nyuklia, kwamba nguvu za nyuklia zisipotumika vizuri pia zina madhara ambayo yakidhibitiwa basi hatuwezi kwenda huko. Kwa mfano nguvu za nyuklia ambazo Zinapatikana pia kwenye maeneo yetu ambayo tunafanyia kazi na kuishi. Niseme labda kwa mfano hospitalini, mashine ya X-ray inatoa mionzi. Ile mionzi ni nguvu ya nuclear au nguvu za atom. Zile nguvu za atom zinazotoka kwenye mashine ya X-ray ni kwamba zisipodhibitiwa zinaweza zikasababisha athari kwenye miili yetu ambayo imeundwa na seli. Kwa mfano, madhara makubwa kabisa ambayo unaweza ukayapata ni kupata ugonjwa wa saratani. Saratani wote tunafahamu sio ugonjwa mzuri, ni ugonjwa ambao serikali yetu inaendelea kuwekeza kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba inahudumia wagonjwa wa saratani, lakini pia lazima tuwekeze katika kudhibiti uanzishwaji wa ugonjwa mpya. Kwa mfano, Tume ya Nguvu za Atom sasa ipo kwa ajili ya kudhibiti matumizi ya mionzi nchini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia wale wote wanaotoa huduma ya mionzi nchini kuhakikisha kwamba wasianze kutoa huduma ya mionzi kabla ya kusajiliwa na TAEC au kabla ya kupata leseni au kabla ya kufanyiwa ukaguzi na kuthibitisha kwamba vifaa vyenu mnavyovitumia vinatoa mionzi ambayo haiwezi kuleta madhara kwenu ninyi mnaoendesha ile mitambo ya kutoa mionzi, lakini pia kwa wagonjwa na kwa wananchi wengine.
Matulanya ameendelea kusisitiza wananchi kujitokeza kwenye banda la Tume za Atom ili kushuhudia na kupata elimu ya matumizi ya mbegu hiyo, ambapo amelenga kumkomboa mkulima kiuchumi. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Welu Mtaki Washindi Media.